Kutamatika kwa mchezo wa leo Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini nikumbushe kwamba PMBet Premaster bado wako na wewe. Tabiri na ushinde kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Kisha cha shilingi 500 tu unashona pale mkeka wako mzuri kabisa, lakini pesa ambayo unaingiza kutokana na mkwanja ambao umeiweka katika mkeka wako, lakini pia una uwezo mkubwa zaidi wa kuingia katika mlolongo wa kwenda kujishindia gari kali, lakini kitita cha pesa kingine kabisa tofauti na kile cha mkeka ambao umekiwekea unaweza kikawa cha kwako. Kila siku wajanja wanaishi kifalme zaidi. Mimi nipo na Makame hapa pamoja na Daudi Yanga, nazungumza nao ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu wa leo, wataniambia wameutazamaje. Daudi, uko poa ndugu yangu?
Niko poa.
Naona safari inataka kuanza.
Safari nataka kuanza. Kwanza tuseme namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umemalizika salama na mchezo umemalizika kwa sare ya bila kufungana. Timu kubwa zimekutana na hatimaye sisi tulipata nafasi tumeshindwa kutumia na wenzetu walipata nafasi wameshindwa kutumia. Niseme tu kwamba mimi naamini kwa upande wetu kama Yanga tunakwenda kumuondoa kwenye michuano hii Mamelodi Sundowns kule kwao. Kwa sababu nimesema hivi kwa sababu nikiangalia uwezo wa timu zote ambazo zilizoingia robo finali, hizi ndo timu ambazo zilipaswa kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika ndani ya msimu huu hapa.
Young Africa na Mamelodi.
Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sasa basi mshindi wa mchezo huu ndiye atakayekuwa bingwa wa kombe hili. Kuna watu watabeza hii video.
Yaani atakayemtoa mwenzake hapa kati yenu
ndo atakayechukua kombe hili. Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu ukija kuangalia, nimefuatilia timu zote. Nikwambie tu ukweli, Yanga tungepangwa na timu kama National Al Ahly kwenye waliocheza jana na ndugu zetu wale.
wale waliocheza jana hapa,
Yanga tulikuwa na uwezo kumfunga ile National Al Ahly goli 7 mpaka 5.
Bwana Daudi, lakini si unamjua Lale, ulicheza naye mwenyewe hapa si kitambo katika makundi hapa.
Nilicheza naye katika kipindi nacheza naye nilikuwa na uhakika mimi tayari nishapita. Kwa hiyo ilikuwa tayari mimi sina ulazima wa kutumia nguvu kubwa kuweza kwa ajili ya kumfunga magoli mengi, hapana. Ingekuwa msimu huu, yani katika hatua hii hapa ambayo ya mtoano ambayo tunacheza nyumbani na ugenini, anaishinda pointi nyingi anapita. Tulikuwa tunamfunga hata goli 5 goli 7. Tungecheza kama na ASEC Mimosas 10 bila tungepita.
ASEC mlikuwa mnamtaka?
Tena mimi nilikuwa namtamani kweli kweli, nataka tuweke rekodi kumfunga mtu 10 bila au 5 bila. Yani 10 bila mzunguko wa kwanza. Tukienda kwao kwa tunampiga tena goli 5 bila ambayo inakuwa jumla goli 15 kwa 0. ASEC Mimosas. Tungecheza na Mazembe, angechezea 3 hapa, angechezea 2 kule kule kwao.
Mpira unadunda bwana, lakini hizo hesabu zako kama vile unataka kuniambia unaingia dimbani unacheza peke yako Daudi.
Nasema hivyo kwa sababu kutokana na aina ya kikosi nilichokuwa nacho. Wenyewe leo mashahidi, no Pacome, no Yao Yao Kouassi, no Aucho. Mmeona mpira uliopigwa ule? Je, wangekuwepo hao watu? Shughuli katimia pale, nini kingetokea? Hapa watu wangezimia. Tena mimi nisema nashukuru sana kwa matokeo haya ya sare. Kwa sababu kule upande wa pili kule wao kidogo waweze kuwa na kaimani fulani kwamba wale jamaa wanaweza sitoboe, wanaweza wasivuke. Na mimi nataka nimefurahi matokeo, lakini ingekuwa leo huyu tushamshindilia goli 2 au goli 3. Tayari ilikuwa kule upande wa pili kwa utasikia Mangungu hafai, mara sio nani, mara sio, mara sio.
Kufunga nyinyi wao wangelalamika.
Wangelalamika sana kwa sababu tungewatonesha maumivu. Lakini mimi nishukuru kwa matokeo ya leo. No Aucho, no Pacome, no Yao Yao Kouassi.
No problem.
Lakini no problem. Kwa hiyo tuseme tu South Africa tunakwenda pale, na kwa bahati nzuri mimi nina asili ya Kizulu. Kwa sababu Tuna asili ya Kizulu kwa sababu sisi Wangoni kihistoria nadhani wengi mmesoma, hata kameramani mrembo kuliko warembo wote Tanzania katika ngazi ya tasnia ya habari, kameramani wetu hapo, ijapo onyeshe, nitaomba tu kameramani atuonyeshe, yani unamaanisha
Mzulu Daudi. Sawa, anaijua Ngoni Migration, tuishie.
Migration nadhani umesoma. Sasa ukisoma ile topic ya Ngoni Migration inaelezea kabisa kwamba Wangoni walitokea South Africa wakahamia nchini Tanzania. Sasa ile historia ukisoma vizuri kwa mbumbumbu hawezi kunielewa. Walioenda shule kama mimi, kama wewe, kama kameramani pale, kama aliyeshikataa mrembo wetu pale, wanaweza kawa wanajua. Nadhani naamini kwamba amesoma Ngoni Migration ni nini. Kafungue vitabu kama una mwanao wewe mtazamaji unayetazama sasa hivi, muulize mwanao huyo anayesoma sekondari, muulize hivi kuna topic inaitwa Ngoni Migration. Ile Ngoni Migration ni kitu ambacho kinaashiria nini? Watakuambia kwamba uhamiaji wa Wangoni nchini Tanzania walihamia kundi la kwanza 1800 na ngapi, la pili liliongozwa na Zwangendaba, la nini, wataelezea yote pale. Sasa ukija kuhalisia wale waliohamia Tanzania kutoka South Africa, miongoni mwetu sisi ukoo wake na Chief Luena ambao ni Mngoni Daudi Yanga anaitwa, ambao ni Chief Luena. Sasa sisi nasema hivyo kwa sababu nina uhakika asili yetu kule South Africa tunapajua. Sisi tunapoenda kule kama nyumbani. Sio nenda kule, yani sisi hatuna cha kusema nini kule, tunaenda kucheza kama nyumbani, kama uwanja wa nyumbani kule, nakwambieni.
Kitu kikubwa ambacho Daudi umekizungumza ya kwamba fainali ya msimu huu unaiona kabisa mshindi ambaye itaibuka ni timu mbili ambazo leo zimekutana hapa, Young Africa ama Mamelodi Sundowns. Ubora na kiwango cha wachezaji moja moja katika timu zote mbili hizi umezionaje? Ipi ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kuqualify katika hatua ya nusu fainali na ipi ambayo pengine anaweza safari yake ndio ikawa imeishia hapa?
Kwangu mimi nikiangalia namna timu zilivyocheza, nikianza na magolikipa Williams, nikianza na Diarra, lakini nikija kuangalia mabeki wa kwetu, mabeki wa Mamelodi katikati pale moto ulivyowaka, Jonas Mkude ameonyesha uwezo mkubwa mbele ya kina Modiba. Modiba hajaanza lakini aliingia. Mokwena alikuwepo. Moto umewaka vizuri kabisa katikati. Nafikiri wameona Yanga ni timu ya namna gani. Huyu Mamelodi ni timu sumbufu sana. Mamelodi ni timu ambayo huwa inashinda sana away kuliko nyumbani kwao. Na leo walikuwa wamekuja na falsafa ile ile ya kuja kushinda, lakini nafikiri wamekutana na timu ya tofauti sana. Nadhani hata wakienda kukaa watasema Yanga sio timu ya mchezo. Wameondoka bila faida nyumbani kwetu, lakini sisi kwao tunaweza tukaenda tukatengeneza faida. Kulikuwa kuna pressure kubwa sana Tanzania. Nusu ya timu zilizoingia robo finali zote zilikuwa Tanzania. Unaweza ukaangalia Al Ahly alikuwepo hapa, Mamelodi alikuwepo hapa, Yanga alikuwepo hapa, Simba alikuwepo hapa. Katika hizi timu nne, timu kubwa tatu msimu uliopita zilipata medali za CAF. Yanga tulipata medali ya CAF Confederation Cup final. Mamelodi Sundowns alipata AFL, African Football League, alichukua ubingwa na akapata medali ya CAF. Al Ahly yeye alichukua ubingwa wa Afrika akapata na medali, si ndio? Sisi Yanga tulichukua medali, hatukupata ubingwa kwa kanuni. Unaweza sio kwa kupoteza, kwa kanuni. Timu pekee ambayo haikuwa na medali yoyote ni Simba. Na kwa sasa hivi nimeangalia robo finali tatu mpaka dakika kwa nilizoangalia mimi, sijui kama zingine zimechezwa. Katika hizo robo finali timu iliyofungwa ni ile ambayo haina medali mpaka dakika hii.
Timu moja tu ambayo imeruhusu magoli.
Ya Simba Sports. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga tuna quality nzuri na Afrika imekuwa ikilia kwamba Mamelodi ni bora kuliko timu zote Afrika, lakini sisi wananchi tunapinga hicho kitu, kilikuwa kinatuuma sana. Kwa nini hayo Mamelodi wakati sisi tuna performance nzuri kuliko Mamelodi? Why wanasema Afrika ni timu yenye performance nzuri, quality namba moja ni Mamelodi? Kwa nini tusikutane nao hao watu? Leo ndo Afrika ilisubiri mechi, mechi imekuwa nzuri, bahati ambayo haikuwa nzuri kwetu tunaweza tukasema, japokuwa hakuna kilichoharibika, tuliwakosa nyota wetu muhimu sana ambao hata Mokoena kocha wa Mamelodi aliweza kuwataja, kuwaorozesha. Tumewakosa, lakini tumeweza kupata suluhu ambayo ina faida kubwa sana kwetu. Hatuhitaji kupindua meza, tunahitaji kupata goli moja tu.
Ndugu zenu wamesema wanahitaji kupindua meza Uarabuni.
Of course inawezekana, japokuwa wametusaliti wa Tanzania. Tuliombwa na viongozi kwamba jamani, tunataka umoja, tuwe pamoja. Wananchi tulikubali umoja, tumekuja kuishangilia Simba. Siku Ya wananchi wengi, hata kama mimi sikufika, lakini wengine walikuja, tuliwashangilia, lakini wametusaliti katikati ya safari, wameweza kupoteza mchezo nyumbani.
Ulikuja kumbe jana?
Yanga hii, narudia, Yanga hii mpaka itakuja kufutwa huko mbele ya safari, haitokuja kupoteza mchezo dhidi ya Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahly ana uwezo wa kuifunga Yanga. Msimu huu kwenye mashindano haya tunayocheza ya CAF, tumekutana na wababe wawili, timu bora zaidi Afrika.
Lakini umemzungumzia tayari hapo, ni bingwa mtetezi wa michuano ya African Football League.
Nimekutana naye kwenye makundi. Hapa kwangu nimelinda heshima yangu. Mimi siwezi kupoteza mchezo nyumbani Yanga Afrika. Tumeweza kupata sare ya goli 1-1 dhidi ya Al Ahly. Tumeweza kupata sare draw ya bila bila dhidi ya Mamelodi Sundowns. Je, unaona ni matokeo haya yana faida gani kwa timu yetu? Ni faida kubwa sana kwa timu yetu. Kila timu kubwa imeondoka hapa ina respect, inapiga saluti. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri ya viongozi na tunamsifia Engineer Hersi. Kwa upande mwingine wachezaji wetu wameweza kutengeneza timu nzuri, lakini makocha wanafanya kazi nzuri mpaka tuweza kupambana na vigogo wakubwa kama hawa. Bingwa wa hapa, timu zilizokuwa 4 Afrika, hapa Tanzania bingwa yupo. Kama alivyosema Daudi, Yanga Bingwa mshindi kati ya Yanga na Mamelodi anakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Sawa, lakini Daudi, sasa turudi kwa mtani wako. Ukimwangalia mpaka sasa hivi umesema haumpi uhakika wa kwenda kuvuna ushindi kule katika dimba la ugenini Cairo International Stadium. Unampa asilimia ngapi? Pengine labda akizichezea vizuri ana uwezo wa kutoka na furaha ugenini.
Yaani Simba kuvuna ushindi labda akavune mpunga Luagala kule kijijini kwetu, lakini sio kuvuna ushindi kwa mbele ya National Al Ahly. National Al Ahly ni timu kubwa kwa Simba, lakini sio kwa Yanga. Sasa nikija kuangalia kwanza, wameruhusu kufungwa hapa. Wamesema wanajipa imani kwamba wana uwezo wa kushinda kule. Mimi naamini kabisa hawatashinda.
Hauwapi imani kidogo?
Hata kidogo siwezi kuamini, kwa sababu nikiangalia Simba jinsi wanavyocheza na aina ya wachezaji walionao na National Al Ahly, yani kikosi walichokuwa nacho, benchi la ufundi, wachezaji wao jinsi walivyo pale, mimi sioni kama Simba anaweza kwenda kupata hata sare. Yani kule Misri hata sare sidhani kama anaweza kapata. Naamini nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa anazungumzia kwamba swala la kubeti hapa. Kama mtu anabeti aweke ushindi kwa National Al Ahly magoli mengi kipindi cha pili. Kabisa.
Anapafahamu, anasema kule hana ugeni. Mwaka huu huu walipaenda kule.
Wale si wanaishaga hatua hii mwaka robo anajulikana. Sisi hapa hatuwezi kuitwa mwaka robo, sisi mabingwa wa Afrika mwaka huu. Tunakwenda kuchukua kombe hili kwa mara ya kwanza ndani ya ardhi ya Tanzania. Wao wanaishaga robo finali, robo finali, mwaka robo, mwaka robo. Sisi tunakwenda kuchukua kombe, sisi watuite mabingwa. Sisi watu tunaendelea kuwaita mwaka robo. Akina mwaka robo wenyewe wanajua, na mwakani tena wataisha tena robo. Sisi mwaka huu tunakwenda kuchukua kombe na mwakani tunaenda kuchukua tena kombe. Tena mwaka huu hatuachi kitu. Mwaka huu tunachukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwaka huu pia tunakwenda kuchukua kombe la FA, Azam Sports Federation Cup. Mwaka huu pia tunakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika kwa mara ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu akipenda tutakwenda pia kuchukua kombe la klabu bingwa dunia. Kwa sababu ukishachukua kombe la Afrika tunakutana ile mabingwa wa dunia, yani unaenda kuchukua bingwa wa Ulaya, bingwa wapi, bingwa tunaenda kuchezeshwa kule. Mwaka huu, yani msimu huu nakwambia ni.
Mimi nakwambia tukutane pale airport tukinyanyua makwapa hapa.
Tena Terminal 3 waambia kabisa sio Terminal 2 ambayo ndege za mizigo au ndege za kwenda Songea, kwenda Mwanza, sio kwenda kwa kina Kilimali MAKAME kule Mbeya. Terminal 3 tunakwenda kupandia si ndege kesho kutwa kwenda South Africa nyumbani kwetu sisi Wangoni kule. Ile Ngoni migration topic nadhani mnaijua. Tunakwenda kule nyumbani Yanga kule tunakwenda kama nyumbani. Na mimi ndio nakuwa mmoja wapo kuwaongoza njia na kuambia kwa Kizulu hapa tunafanya hivi, hapa tunafanya hivi. Tunazungumza nao lugha moja.